Kwa majina naitwa Dr. Hamis Masudi, ni mkurugenzi wa taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimependa kuwaita leo hapa baada ya sisi kama taasisi kukaa na wateja wetu wa Masjid Islahi kujadili masuala mbalimbali, kujadili mustakabali wa taasisi au msikiti ambao sasa umeingia kwenye hii migogoro. Migogoro ambayo imekuwa ikiingia sana ilikuwa inahusisha bodi ambayo ilikuwa imemaliza muda wake, ambayo pia bodi hiyo ilikaa muda mrefu sana ilikuwa ikishikilia mali kinyume na utaratibu. Baada ya sisi kama taasisi kupata malalamiko, tulichukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Tuliweza kuwasiliana na kabidhi wa simu kuu, yani LITA, na baada ya kuwasiliana naye na kupitia na kukaa vikao mbalimbali, akaona ni kwamba bodi iliyokuwa madarakani haina mamlaka ya kuendelea kukaa madarakani, imekiuka utaratibu wa kisheria. Na malalamiko ya waumini kwamba yana mashiko kwa mujibu wa sheria. Lakini tukakubaliana kwa sababu kulikuwa kuna hali ya taharuki ambayo ilikuwa inazua sintofahamu ambayo ilikuwa inapelekea pia uvunjifu wa amani, kwa sababu waumini walikuwa wanaona kwamba haiwezekani watu wakaendelea kutumia mali za taasisi, mali za msikiti kinyume na utaratibu, ili hali ule muda wa kikatiba umeweza kuisha. Kwa tukasema kitu cha kwanza tulinde amani. Sisi kama wadau wa amani tukae tuendelee kulingania amani baina ya waumini. Lakini kitu cha pili iundwe kamati. Miongoni majukumu ya kamati ilikuwa inaundwa kamati ili sasa iweze kaenda kusimamia masuala mazima ya uchaguzi. Na huku kipindi cha nyuma kuna kamati zilikuwa zimeundwa kupitia Shekhe Walidi, shehe wa mkoa wa taasisi ya BAKWATA, lakini kwa mujibu wa sheria ya wadhamini au ya udhamini, kwamba ilionekana kwamba BAKWATA hawana mamlaka ya kuunda kamati ya masuala mazima yaani ya kuweza kuiondoa bodi au kusimamisha bodi, kwamba mamlaka hayo anayokabidhi wasii. Kwa hiyo ikaonekana kamati ile ilikuwa ni batili. Kwa hiyo ikaundwa kamati kwa mujibu wa sheria kwa mamlaka aliyokuwa amepewa kabidhi wasii mkuu. Lakini katika kuundwa kamati pia ikatokea changamoto kwamba ile kamati ilipewa muda miezi mitatu, lakini baada ya miezi mitatu kumalizika ile kamati haikuweza kufanya jambo lolote, na pia vile vile ikatokea shutuma ndani ya kamati kwamba kuna baadhi ya watu ikaonekana kwamba kuna saini zimefojiwa ili tu kuweza kuruhusu malipo yasiyo halali kwa mujibu wa sheria. Kwa baada ya hapo wawakilishi wa waumini wakaendelea kumweleza kabidhi wasii kwamba sasa hiki kitu kimekuwaje, kamati imekwisha na imeongezea muda, lakini bado imeendelea kuleta vitu ambavyo vyenye sintofahamu. Kwa hiyo kabidhi wasii alialika pande zote ikiwemo taasisi ya BAKWATA ambaye alihudhuriwa pia pamoja na katibu mkuu wa BAKWATA ndugu yangu au rafiki yangu bwana Nuhu Mruma. Lakini ilipofika kwenye kikao cha kabidhi wasii ilitokea pia sintofahamu kwa sababu ilionekana kuna majina ambayo yamepelekwa bila ridhaa ya waumini, na miongoni mwa hao majina wengine walikuwa na tuhuma za kijinai ambazo zikiendelea kuchunguzwa na vyombo vya nini, vyombo vya dola. Kwa wale ambao ni wawakilishi wa waumini wakapinga, akasema hiki kitu bwana hakiwezekani, hakiwezi kuwa kina uhalali kwamba kamati hii inaundwa na watu ambao wana tuhuma za jinai na tuhuma zao zimetokana na kuchochea uvunjifu wa amani. Hiki ni kitu ambacho kitakuwa hakiwezekani. Kwa hiyo ikatokea mivutano, kwa sababu kwenye migogoro mnapokuwa mezani tegemea maneno hapa na pale, kwa maana pale yakarushwa rushwa, lakini mwisho wa siku wakafikia hatua kwamba sasa twende kwa waumini tusikilize waumini wao wanasemaje, ili tuweze kutengeneza kamati sasa ambayo itatokana na ridhaa ya waumini. Ili hii kamati itakuwa ni ya muda kwa sababu ya kusimamia mali na madeni kama yapo. Lakini pa kamati hii pia itahusika katika kuratibu uchaguzi. Kwa hiyo ikapangwa kwamba tarehe 20 kwamba wanaweza wakafika. Lakini waumini baada ya kuona kikao kile walihisi kilikuwa kimetawaliwa na mbinu za kiufundi, yani kwamba katibu mkuu wa BAKWATA inasemekana alitumia maneno ambayo maneno hayo hayastahili kwa kiongozi au kama ni sehemu ya usuluhishi kutumia maneno kama hayo. Na wao tu wakarejea wakasema kwamba BAKWATA walishasema kwamba wao sio supreme organ halali ya ule msikiti, kwamba manake hatakiwi kama sio sehemu ya supreme, manake hatakiwi kuwepo katika huu mchakato. Na tuhuma nyingi zilikuwa zinaelekezwa katika taasisi ya BAKWATA, na miongoni mwa tuhuma manake ni wao walishindwa kulingania amani.
Wao walishindwa kuhakikisha kwamba misingi ya haki, mali za waumini zinaendelea kuwa salama kwa mujibu wa sheria, kwa sababu Supreme Organ wao ni kiunganishi baina ya waumini na serikali, yani nakabidhi wasihi mkuu, na wadau wote wao ni wadau wa amani. Sasa baada ya kutokea hayo, kwa sababu kulishakuwa kuna tuhuma na tunafahamu kwamba nyumba ya mfalme haitakiwi kuwa na tuhuma. Kwa baadhi ya waumini wachache wakaamua kuitisha vyombo vya habari, wakajaribu kuzungumza mashaka yao kuhusiana na uingiliwaji wa BAKWATA ikiwa makao makuu na swala zima la Nuhu Mruma. Waumini wakarudi katika historia kwamba hawa mgogoro pia walishaushindwa na wao ndo sababu ya mgogoro wa Islahi kuendelea kufika hapo, na akawa wanashutumu labda kuna maslahi yao binafsi ambao wao wanaona yanafaa. Lakini kitu cha kusikitisha na kilichonipelekea hata mimi kukaa mbele ya media, unajua unapokaa kushasema dokta mwanafalsafa, tunasema sasa leo huyu mheshimiwa kuna nini hasa mpaka leo msibu aseme kwamba umma anategemea ipate kitu. Kwa kitu ambacho kimetushtua kwamba leo ikabidi tuweze kuzungumza na nyinyi. Kwanza ifahamike mimi ni Muislamu kwa mujibu wa imani. Yaani ukiacha masuala mengine haya ya kitendaji, ya kisheria ni na nini, mimi ni muumini katika imani. Lakini pia mimi ni muumini wa Masjid Islahi. Hilo jambo lazima lifahamike. Lakini pia mimi ni miongoni mwa mtu ambaye nimefanya sharia. Sharia nimeifanyia darasani. Yaani tunaposemea sharia maana tunazungumzia sharia, maana ni masuala ya Kiislamu, yani sheria za Kiislamu, ambaye sisi tunarudi kwenye Qur'an tukufu, tunarudi kwenye hadithi za Mtume, tunarudi pia na wana zuoni. Kwa maana yake mimi nimefanya sharia katika chuo cha Khalifa kilichopo katika hizi falme za Kiarabu, mji mkuu wa Abu Dhabi, kwamba tumefanya tukiwa darasani. Sasa katika sharia imezungumzwa mambo ya fatwa na utatuzi wa mgogoro zinatakiwa zitatuliwa na watu wa aina gani. Miongoni mwa watu ambao wanahusika na masuala haya ni kadhi. Kadhi ni mtaalamu wa sheria katika taasisi za dini. Lakini tukastaajabu katibu mkuu licha ya kufahamu kwamba jambo hili lipo katika mamlaka za kisheria, yeye akaandika barua kwenda kwa afande OCD akiomba ulinzi. Sawa, tunaweza kusema kwamba ulinzi kwamba Kabidhi Wasi atakuja. Amemsemea, yani mwenye pasi mwenye Kabidhi Wasi, mwenye mamlaka husika ambayo yeye ndo anaunda hiyo kamati, hajawaandikia. Akaomba ulinzi. Lakini jambo la pili ambalo tumelistajabu pia, ameitisha media akituhumu kwamba kuna wananchi, kikundi cha watu wachache, hatuwezi kubali wavuruga amani. Sasa tukaona hii sio sifa ya kiuongozi. Huwezi ukawatuhumu watu wanavuruga amani ili hapo wapo katika hatua za kisheria katika kuliendea hekima na kutatua mgogoro. Tukasema hii sio sifa na maadili ya kiongozi. Lakini tukarudi kwenye sheria, tukasema hivi huyu ni nani? Kuona kwamba sio kadhi kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Kwa hii nguvu anaitoa wapi? Yaani baadaye ya dini na masuala ya utawala anaanza kulinda masuala ya kisheria. Sasa anavunja itifaki zingine, anachochea mgogoro. Kwa hiyo tukaona kwamba, unajua, naweza nikatumia lugha moja, wanasema wachafu wengi wana mtindo wa kuvaa nguo safi. Yaani hii ndio inapelekea kuonesha kwamba Waislamu ni wakorofi, Waislamu wana magomvi. Kumbe itakuwa ni mtu tu mmoja amevaa joho la Uislamu kwa jina lake, lakini haishi katika falsafa za Kiislamu, kwa sababu Uislamu unataka hikma, Uislamu unataka subira, Uislamu unataka busara, Uislamu unataka uwasikilize pande zote pasi kujali ni wakina nani, kwa sababu anayelalamika ana hoja. Na naomba tumkoti nani huyu mheshimiwa rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete alisema hoja haipigwi rungu. Kunapokuwa kuna malalamiko, busara waungwana, tunabidi tusikilizane kwa njia za demokrasia, tukae mezani tuzungumze. Unaposema ni kikundi cha watu wachache alafu anajinasibu mimi nakwenda kusimamia amani, sasa hii ni amani au unachochea uvunjifu wa amani? Sasa naomba tumpelekee salamu. Kwanza afahamu haya ni masuala ya kisheria. Jambo la kwanza. Jambo la pili, anatakiwa afahamu BAKWATA wote kiujumla wao hawana mamlaka ya uamuzi, wao sio mahakama.
Wao ni wasuluhishi. Kwa hiyo waache kutisha watu. Hakuna mtu wa kumtisha, na wasisubutu, kwa sababu sisi tunajua nguvu yetu. Tunaweza tukashughulika naye kwa namna yeye atakavyohitaji. Tukiamua kushughulika kwa kumwomba Mungu, tutakaa chini, tutakunja kitabu, tutapiga dua Sheikh. Tutaomba Mwenyezi Mungu kwamba Allah atakabali dua hii, au sio? Tutakaa kitako. Akitaka tudili naye kwa mujibu wa sheria, tunadili naye kwa mujibu wa sheria. Nguvu yetu nayo sisi. Kwa kwanza asitishe watu. Pili, asijinasibu kwamba yeye ni anavaa kilemba cha usuluhishi ili kwamba yeye anachochea mgogoro. Na katika jambo hili naomba ajitoe. Katika jambo hili naomba ajitoe. Na haya si maombi, tunamuelekeza. Kwa sababu mimi na nafasi ya kusihi, na nafasi ya kuonya, na nafasi ya kuchukua hatua. Tutamchukulia hatua kuanzia yeye na washirika wake. Tena hatua kali kwa mujibu wa sheria. Na tutaiambia umma na serikali kwamba hawa si wadau wa amani. Kwa sababu wakianza kuingilia masuala ya kiimani ya dini dini wao, alafu wanajipa mamlaka kwa semea Waislamu wote, wakati kwa mujibu wa sheria BAKWATA, sheria ya jumuiya imewatambua kwamba wao ni jumuiya, na ina katiba yake, ina wanachama wake. Sasa watu wanakubali kumtii BAKWATA wale ambao ni wanachama wao. Na hata katika katiba imeeleza wanachama ni watu gani. Sasa yeye asiseme tu kwamba mimi naweza nikasema BAKWATA nitafanya 1 2 3, kwamba pamoja kwamba yeye ni supreme organ, lakini hana mamlaka kuingilia utaratibu wa ndani. Kwa sababu ile ni taasisi imesajiliwa, inaongozwa kwa mujibu wa katiba. Yeye ni msuluhishi, asimame nafasi ya usuluhishi. Tukiona tuliziki na usuluhishi wake, tutamwambia kaa pembeni, tunabadilisha msuluhishi. Kwa hiyo hizo ndo salamu ambazo tumetaka leo tuweze kumpelekea, kwamba katika jambo hili, jambo linahusu imani, na sisi tunaamini kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, na ukituambia tumtii Mungu na tumtii yeye, tutamtii Mwenyezi Mungu katika hali yoyote, hata ikibidi kufa, hata ikibidi kufa, tutamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, hatumtii mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo aache kutisha watu, na vyema atumie falsafa za kiuongozi. Halafu pia tumesikitika, tunajiuliza, sijui tumchukulie hatua hiki chombo kinaitwaje Babdewe? Ameitisha nani ya upande mmoja, amezungumza upande mmoja, hajabalance story, anatoa shutuma, anakuwa msemaji wa Kabidhi Wasii, anakuwa msemaji wa waumini, anakuwa msemaji wa Waislamu. Wewe mtu mmoja unajipaje mamlaka yote matatu hayo? Kwa hiyo ndugu zangu waandishi habari, hata Babdewe tumeona simuona kidogo kuna shaka, inabidi watufuatilie tujue kama huyo mwandishi ana ithibati au vipi. Kwa hizi ndio salamu ambazo tunampelekea, kwamba tutachukua hatua kali kwa mujibu wa sheria kama ataendelea kuchochea mgogoro wa Masjidi Islahi. Hili ni jambo la kiimani, na sote tumesoma sharia, si kwamba sheria tumesoma, sharia tumesoma, tumekaa darasani. Kwa aache mambo hayo, yeye akae kwa nafasi yake, yeye sio kadhi. Watuletee kazi tuseme naye, kwa sababu akija kazi tutazungumza wote kama wana sheria. Tutazungumza, okay, kazi vipi mwenzangu, umesomea wapi? Nimesomea pale fulani. Okay, fine. Mimi ni fulani bwana, natambulika hivi bwana. Mimi ni sehemu ya wanazuoni kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Hebu tukae mezani tuangalie hekima kutoka mgogoro. Tutazungumza pamoja. Lakini si mwalimu, yeye taaluma yake ni mwalimu, akaja huku ni masuala ya sheria. Hebu kidogo naomba ajiweke kando na hilo.
Naam, ndugu zangu waandishi wa habari, kwa majina ninafahamika Abdurrahimu Saliahi Muzammil, ni katibu wa waumini wa Masjidi Islah kupitia kamati ya waumini wa Masjidi Islah ya wazee wa asisi wa Masjidi Islah. Napenda ndugu zangu kusema ya kwamba kwa masikitiko yaliyokuwa makubwa katika hili ambalo linaloendelea katika taasisi yetu kupitia ofisi ya Baraza Kuu BAKWATA chini ya Katibu Mkuu Nuhu Mruma. Kwa kweli masikitiko yetu makubwa, naweza kusema ya kwamba idha asaba almusibatu qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Naam, ndugu zangu waandishi wa habari, Masikitiko makubwa tuliokuwa nayo ni kulingana na kile ambacho Katibu Mkuu Nuhu Mruma alichoweza kukijibu kupitia presi yake ya waandishi wa habari kusema ya kwamba Masjid Islah kuna kikundi cha watu wachache ambacho kikundi hicho kinajitengenezea maslahi binafsi. Lakini tuseme ya kwamba ni kauli ambazo si thabiti, ni kauli ambazo hazina busara ndani yake, ni kauli ambazo ndani yake zina kashfa ya kuwatukana watu, kwa sababu taasisi yetu ya Masjid Islah ina wazee waasisi, wazee ambao wanajua chumbuko la taasisi ile ya Masjid Islah. Unawezaje ukiwa kama kiongozi wa umma kupitia Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA, ukiwa kama mtendaji mkuu kusema ya kwamba kile ni kikundi cha watu wachache? Ndugu zangu waandishi wa habari, tunatoa masikitiko yetu makubwa sana kupitia ofisi yake Katibu Mkuu Nuhu Mruma arekebishe kauli yake kusema kwamba pale msikitini kwetu kuna kikundi cha watu wachache. Kile ambacho tunachokipigania, tunapigania jambo ambalo taratibu zake zote tulishazifanya toka awali. Mashauri yetu yalipita katika ofisi yao mpaka hapa tulipofika, na tunashukuru Mungu alhamdulillah, mpaka pale tulipopata wito kupokea ofisi ya Kabidhi Wasii Mkuu RITA mpaka kufikia hivi leo. Masikitiko yetu makubwa ni kwamba katika jambo la pili, tarehe 14 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 siku Alhamis, tulikaa kikao na Kabidhi Wasii, kikao ambacho kilikuwa ndani yake kiliingia mushkeli baada ya mabadiliko ya kamati ya kuendea kuratibu taratibu za kiuchaguzi. Mshangao uliokuwa mkubwa ni kuhusiana na majina ya watu wawili ambayo ilileta mshtuko mkubwa kulingana na rekodi waliokuwa nao vijana hao ya kufanya fujo, kuwapiga watu mapanga na vitu vingine kadhalika. Tunakumbusha jambo moja kwamba kikao kile ni cha Mheshimiwa Kabidhi Wasii, ofisi ya serikali. Lakini masikitiko yalikuwa makubwa kufikia tarehe 15 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 siku ya Ijumaa, ofisi ya BAKWATA kupitia ngazi ya wilaya iliweza kusambaza barua kuhusiana na mkutano unaokwenda kufanyika tarehe 20 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 siku ya Jumatano. Maswali tuliokuwa nayo katika mjadala huu ni kwamba kikao kile si cha BAKWATA, kikao kile ni kikao cha ofisi ya serikali kupitia Kabidhi Wasii. Kwa nini BAKWATA wameajibika kuandika barua hii? Ni barua ambayo imeandikwa kupitia baraza ngazi ya wilaya, wakiandikiwa maimamu katika sehemu ya taarifa kuwasilishia waumini. Lakini barua ya pili aliandikiwa OCD kutoka sehemu husika, mahala msikiti, mahala ulipo OCD pale Mburahati. Ndugu waandishi wa habari, tunasikitika kwa sababu jambo hili walikuwa hawana mamlaka ya wao kutoa barua hizi, hali ya kuwa wao si wajibikaji katika kikao hicho. Nimalize kwa kusema kwamba taasisi ya Masjid Islah ni taasisi inayojitegemea, ni taasisi ambayo ina taratibu zake kikatiba, ni taasisi ambayo imesajiliwa katika ofisi ya serikali RITA, na BAKWATA ni taasisi ambayo pia nayo ina mwongozo wake. Ninukuu moja ya kauli ya mtendaji huyu wa BAKWATA ambaye ni Nuhu Mruma, aliwahi kunukuliwa na vyombo vya habari akisema ya kwamba Masjid Islah haiko chini ya BAKWATA, Masjid Islah haiongozwi na BAKWATA. Sasa tumeona maajabu kulingana na haya anayoyajibu, tunashangaa kwa nini anafanya hivi, na ndio maana tunaendelea kusema kwa sauti iliyokuwa kubwa kuwa taasisi yetu ya Masjid Islah, tatizo kubwa ambalo linazidi kuenea mpaka na hivi leo ni kumuhusisha BAKWATA ndani yake, akiwa anatolea taasisi ile macho, kwa sababu ndani yake kuna maslahi. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu wakati tunawasilisha shauri yetu katika ofisi ya BAKWATA chini ya Dr. Abubakar bin Zubeir, Mufti wa Tanzania, Tulifikisha shauri hili katika ofisi ya usuluhishi wa migogoro taifa, lakini jambo letu halikuweza kupata suluhisho. Lakini tunahuzunika, tunasikitika baada ya jambo hili kumfikia Kabidhi Wasii, leo BAKWATA wanajitokeza tena kwa mara nyingine kumtonza nguvu Kabidhi Wasii. Kwa kweli inatuumiza sana, kwa kweli tunasikitika sana, na kulingana na haya ambayo aliyoweza kuyajibu. Pingamizi letu kupitia kamati hile kunako hao watu wawili, tunasema tukiwa na maana, kwa sababu tarehe 6 ya mwezi wa 6 mwaka 2018 vijana hao waliweza kuitisha kundi la vijana wakiwemo na wao pia walifanya fujo, na tuliweza kumwandikia barua OCD wa Mburahati, wakati huu alikuwa anaitwa Damas, akiwa kama ndio mkuu wa polisi mkoa wa Kinondoni kwa wakati huo, na kesi yao ilifika kwenye mahakama baada ya jeshi la polisi kuwakamata vijana hao. RB namba yao kwa wakati huo ilikuwa ikisomeka MBT RB 3510 mwaka 2025. Kwa tunaona kitu cha ajabu vijana hawa ambao walileta ghasia kubwa katika taasisi yetu, alafu leo BAKWATA wanashinikiza vijana hao waweze kuwa ni miongoni mwa kamati ya kuendea taratibu za kiuchaguzi. Tunasema hapana, ni kwa sababu ni vitu ambavyo vinatengenezeka kwa lazima ili taratibu za Masjid Islah zisifike kwenye utaratibu wa kiuchaguzi, ionekane Masjid Islah imeshindwa kufanya uchaguzi wenyewe, hali ya kuwa ndani yake kuna shinikizo la BAKWATA wakiwatumia vijana hao. Kwa ndugu zangu, wazee wetu wanalalamika, wazee wetu wanahuzunika kuona majibu ya katibu mkuu Nuhu Mruma akitoa majibu kwamba pale kuna kikundi cha watu wachache. Hapana, ni wazee wetu, ni wazee wa sisi, ni wazee wenye heshima zao, ni wazee wenye adabu zao, jamii inawaangalia. Ukitoa majibu hayo ukiwa kama ni kiongozi mkuu wa BAKWATA, kwa kweli ni kitu ambacho kinatuhuzunisha sana. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, tumeamua kuzungumza tena kwa mara ya pili kuliweka jambo hili sawa, ili jamii ifahamu nini kinaendelea kwenye taasisi yetu ya Masjid Islah. Na ndio maana malalamiko yetu tuliweza kuyatoa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kikubwa sisi ambacho tunachokihitaji ni kuweza kupanga utaratibu wa kwenda kwenye mashala ya kiuchaguzi tukiwa na ofisi ya Kabidhi Wasii pamoja na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walidi Alhad Omar Kowambwa. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, tumeamua kusema haya tena ili kuweza kuweka sawa. Kwa kusema hayo, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.